Kama mnafuatilia kwenye mitandao, wako watu ambao wametengeneza picha inaonyesha gari lenye rangi ya kijani, wanaliita la katibu mkuu, halafu limezungukwa na askari wa jeshi la polisi. Na yule aliyesambaza picha hiyo anasema vijana wa umoja wa vijana wakimlinda katibu mkuu wa CCM, na vijana wenyewe ni hao askari wa jeshi la polisi. Na anahitimisha kwa kibwagizo, hapa ndipo taifa lilipofika. Nadhani kazi hiyo, ziko mamlaka zinazotakiwa kusimamia matumizi bora ya mitandao na ziko sheria. Kwa hiyo mimi siwezi kuvisemea vyombo hivyo, lakini naomba kukanusha mimi ambaye nimehusika, na mimi nadhani ndio mlengo wa kushambuliwa. Ziara yangu imefanyika mchana kweupe, vyombo vya habari vilikuwepo, Azam mlikuwepo, TBC mlikuwepo, Channel 10 mlikuwepo. Hebu tusaidieni basi kama mliona ziara yangu ikilindwa na hao vijana wa CCM ambao wamevaa mavazi ya polisi kama vile wanalinda kiongozi wa dola. Katibu mkuu sio kiongozi wa dola, ni kiongozi wa kisiasa. Na ziara ya Mtwara sio ziara yangu ya kwanza, nimeshazunguka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, na ninapata ulinzi sana sana wa askari wa barabarani. Mimi sina sababu ya kulindwa, sina hadhi ya kulindwa. Vyombo vile vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi kazi yangu tu ni kuwatahadharisha wana CCM na Watanzania tufuate sheria na tutumie vizuri mitandao ya kijamii, na hasa kipindi hiki tunakoelekea kwenye uchaguzi mkuu.